Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona MWIJAKU pamoja na TANASHA wanazidi kufika mbali bwana.
Sana. MWIJAKU anakuja kwa spidi, yani spidi ya hatari sana. Huenda toka zamani alikuwa anatamani ya ushikaji na TANASHA uwepo, ni ugomvi ule usiwepo. Yani abaki tu kama ni matani alikuwa anataniaga yawepo, lakini huenda alikuwa anatamani hata siku moja aje aongee na TANASHA, yani washauriane. Alimuona kama ni mdada mmoja ambaye anajielewa, kwa sababu unajua huwa ni mmoja wa watu ambao wanasifia sana wanawake ambao ni wachapakazi, alafu wanaojielewa, wapambanaji. Ndio maana hata siku ile alipoulizwa kwamba hivi unaongeleaje kuhusiana na muungano wa Hamisa na TANASHA, akasema wale ni madada ambao wanajielewa sana. Wale ni wadada ambao watakao waigwe. Manake TANASHA anamkubali sana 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 kama ni moja ya madada ambao ni wapambanaji, madada ambao wanajielewa, madada MWIJAKU, madada ambao wana ndoto zao kubwa, wanataka kufika mbali.
MWIJAKU huyo sasa.
Kwa ndio maana sisi tunakuja kuona toka tu juzi walipoonekana wapo live wanaongea, mpaka sasa hivi tunaweza kuona kumbe MWIJAKU alikuwa anamuelewa sana mdada huyu.
Sema tu alikuwa hajampatia nafasi.
Alikuwa hajampatia kwamba je, nitapata engo gani ya kwanza kuongea naye. Huenda hata ile kuwa anampost yule mtoto kwa damu yake, aitaka labda hata one day alikuwa ana target kwamba TANASHA hajamjibu hivi, waanze kuongea kama kutaniana, lakini ndio ikajikuta anachezea selo kwanza, anapelekwa mbele zaidi kisheria.
Anacheza selo.
Umeona, lakini ameisha sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye anamsupport sana TANASHA.
Anamsupport bwana. Unaona sasa MWIJAKU bwana, ameweza yani licha juzi kuweza kuongea live kwenye akaunti yake ya Instagram huku jana bwana akaibuka mambo mengi sana.
Kuongea live. Ya kabisa.
Waswahili wakaanza kusema MWIJAKU na katika moja kati ya kitu ambacho TANASHA amekosea, TANASHA amebugi. Jamaa aliandika comment ndefu sana kwamba katika kitu ambacho TANASHA kabugi ni kuungana na MWIJAKU.
Ni kujiweka karibu na MWIJAKU.
Ni kujiweka karibu na MWIJAKU. Anasema kwamba MWIJAKU ni moja kati ya mtu ambaye wanapigana kila siku, wanapambana waweze kumshusha nani?
Diamond.
Diamond. Kwa maana yake sasa TANASHA kuonekana yuko na MWIJAKU, watu wakaanza kusema kwamba usishangae one day ukaja kushangaa MWIJAKU anamwambia bwana, unaonaje kama kujiunga na Harmonize? Kwa sababu MWIJAKU anamfagilia sana nani? Harmonize, au sio?
Harmonize na Alikiba.
Kwa maana yake sasa ikija kuonekana kwamba TANASHA yuko na Harmonize,
mambo ni mazito. Kwa hiyo watu wanakuambia hivi, wewe unajisababishia, unajipunguzia mashabiki ambao walikuwa ni wa Wasafi, kwa sababu mashabiki wa Wasafi ambao ni wanawashabikia wasanii wa WCB, alafu umejiunga upande wa pili, wale mashabiki wale ambao walikuwa wanakusupport TANASHA utawakosa.
Hivi kuna mashabiki wa Wasafi ambao walikuwa wanamshabikia TANASHA?
Wapo, waweza wakakosekana. Ila wanampenda, ya, wanampenda.
Ambao walikuwa wanampenda kwa dhati,
Lakini sidhani kama mtu unampenda kabisa kimuziki, anaimba vizuri, anafanyeje? Eti kwa sababu tumemwona yupo na mtu fulani ndio kuacha kusikiza muziki wake, na kwa sio poa.
Kwa maneno yapo mengi sana.
Mengi sana.
Lakini MWIJAKU yeye hajasikiliza hayo, amempost TANASHA.
Kwa mara nyingine tena.
Alafu yuko peke yake.
Kamposti tena TANASHA.
Kwenye Insta story yake yote.
Ameamua kumposti. Na amuita nani? Ameandika?
Ameandika performer.
Ndo kama mtu ni nani mtumbuiza,
Mtumbuizaji.
Bora wa kike. Kwa ile show kwambia alikuwa anamwambia umeua sana ile show.
Pendeza sana.
Niambie nani aliyekudesign mavazi? Nani ulienda pale uliwaka bana ukapiga bonge la show? Kwa maana yake bado ndo mwanzo wa kwanza kumsupport. Huenda hata asivi TANASHA tunaamini kabisa kama utaenda hivi hata kitoa ngoma yake sasa hivi inaweza kawa ikiwa inatembea sana, kwa sababu promotion ya Juma ya MWIJAKU ni kubwa sana. Ikitokea tu akaanza, TANASHA ametoa ngoma, MWIJAKU nisaidie kushare hiyo nini, na akaanza kuipost nini Insta wapi, na Hamisa Mobetto na akashare, na Fahyvanny naye namuonaga mara kwa mara anashare, basi ngoma inajikuta inafika mbali sana. Kwa hiyo sasa hivi tuseme yeye ametarget vitu vyake, watu watamuongea kwamba TANASHA si umepotea njia, lakini yeye anajua anachokifanya. Yeye anajua, yani mimi naamini ni mdada ambao ni baadhi ya tunasemaga TANASHA ni mdada ambaye anafanya vitu yani anafikiria kwanza kabla ya kutenda. Kwamba hapa hivi nikifanya hivi na target kitu fulani, ngoja nipitie hii njia nitobolee huku. Ndio maana tukamwona sasa na ukaribu na Hamisa, hatujui walikutanaje, ndio hivyo ishasema, walisema kwamba si ilikuwa ni issue ya biashara, mpaka si ushikaji mkubwa. MWIJAKU hatujui wamekutanaje na TANASHA, mpaka sisi tunaanza kuona MWIJAKU anaendelea kumpromote na kumposti, umeona kama performer. Kwa maana yake yataendelea hayo, yatakuwa zaidi na zaidi mpaka TANASHA unashangaa anakuja kuwa anapata hata mafilmu hapa best film ya East Africa. Kwa sababu ya watu kama wakina MWIJAKU wanani wanaongeza ushawishi kwa jamii.
Watu wanapiga kura.
Wanapiga kura sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo umeshakuwa ushikaji. Na hakuna mtu wa kupinga.
Ndio tutoka juzi tumeona wanaongea, wanafanyije, wanabadilishana mawazo.
Posti. Kwa one day tunaona TANASHA amposti MWIJAKU.
Mbona anamposti, anamtakia hata heri ya kuzaliwa.
Lakini sasa upande wa pili huo ni kama anajaribia fulani hivi.
Nani?
TANASHA. Au sema WCB wenyewe wanaga kumind eti.
Ukija Huwa wajali, kila mtu anakula kulingana wale wenyewe wahusika labda mashabiki, lakini kama ni wahusika wale sidhani kama wanakuwa wana jamu yoyote.
Wakina Diamond kule. Kwa mashabiki ndio inakuwa kasheshe.
Mashabiki ndio inakuwa kasheshe, yaani mashabiki ndio aga wanaita ugomvi, kwa sababu kila mtu anakuwa na busy. Kama inatokeaga tu Wasafi pale pale, kwa mfano Rayvanny anakuwa yuko busy hata support, hataoni hata na post nyimbo za wasanii wa pale WCB kwa sababu ya ubize. Kwa maana yake yani hainaga, huwa ukitaka una posti, ukitaka unakausha, umeona? Huenda ni hivyo. Kama ukiwa na muda utaposti, kama ukiwa umebanana sana uko busy na shughuli zingine fresh, unaona. Lakini TANASHA watakuja kumuongea vibaya ni mashabiki, lakini si Mbosso aanze kusema si niko kwa MWIJAKU, si na Rayvanny, si huko kwa MWIJAKU, si Diamond, sidhani. Lakini huenda inaweza kawepo hizo chuki chuki hizo zikawepo, lakini hatuna uhakika sana.
Yeah.
Poto kwa kutafuta ni promotion tu, muziki wake utembee zaidi kwa MWIJAKU, kwa sababu MWIJAKU ni yupo kwenye media kubwa Clouds, kwa maana yake anatafuta promotion.
Kweli.
One day anakuja Tanzania, anafikia kule, anaenda kufanyia interview, kwa sababu huenda watu hata Clouds walikuwa wanaogopa sema, sasa TANASHA alikufanyia interview wakati tena naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anatoka, alikuwa kwa Diamond, alafu Diamond nao tunajua hapa sisi ni mahasimu, hatuwezi kupiga nyimbo zake, hatuwezi kuuliza maswali ya neno Diamond tu hapo kwanza, sometimes ni changamoto.
Kwa hiyo maana yake kule akienda hata Clouds ataongelea muziki tu.
Tunaamua ya, anaweza ataongelea muziki tu, mambo ya Diamond si nini, vipi utokaje kwa Diamond ilikuwaje, anaweza kakausha. Umeona tangu vipi sasa hivi unajiona onaje ulipokuwa Tanzania na sasa hivi uko Kenya, mashabiki ni wapi unaona ni wengi wanaokufuatilia sana? Kipindi upo kwa upande wa pili kule hawataji jina, na sasa hivi ulipoondoka kule vipi muziki unaonaje, unakuwa sana au vipi? Sema muziki unakuwa of course nini vitu kama vile.
Eti upande wa pili kule.
Kwa hiyo anachotafuta anachotarget ni promotion. Kwa hiyo na MWIJAKU amepata nafasi kufanya nani hii nani media tour.
Okay. Ndio maana hata MWIJAKU akasema vipi niko endelee media tour bwana.
Vipi ni kupeleka kwanza Zanzibar 2 weeks. Ukali burudani kwanza. Kwa maana yake media tour Clouds ni kubwa sana. Kwa ukifikia pale pap ukafanya kwa ukajitambulisha na ngoma zako zikaanza kupigwa pale Clouds, ukaingia tena labda ukaingia hata kama Times FM, kama si ni EFM, si wapi, ngoma unazidi kutanuka, unazidi kuwa mkubwa zaidi na zaidi, watu wanakutambua hata ambao wako mikoani kule ambao hawamjui TANASHA, ambao hawatumii mitandao.
Ukaingia sehemu nyingine.
Ukisikia tu ngoma hii, ngoma ya TANASHA nimesikia kwenye radio fulani, naomba nifanyie hivi hivi na hivi, tukaanza kudownload nafanyaje. Kwa hiyo TANASHA anachokifanya yeye ametarget biashara yake ikue zaidi ya muziki, na wala sio watu wanavyofikiria kwamba si mara anatafuta utengano, si nini, mashabiki anaenda kuwatenganisha.
Yeah. Yeah. Kila mmoja ni mtakiwa uingie, yani hapo ni mbinu za kijeshi zinazotumika.
Kila mtu anatafuta jinsi mimi nitafikaje kwenye ya, utafikaje mimi kwenye hitima yangu ya maisha kule mwisho nafikaje?
Kwa sababu ukijifanya mwema utoboi. Na ili kufanikiwa lazima uwe na maadui. Na ili kufanikiwa zaidi, yani kwamba kufanikiwa unahitaji marafiki, ili kufanikiwa zaidi.
Nitaje kuwa na maadui wengi ambao watakutia hasira, ambao watakuongea vibaya ili wa prove kwamba mimi siko hivyo, acha niwaonyeshe.
Wengi.
Lazima vitu viwepo kwenye maisha na ukubaliane navyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na ametumia njia nzuri sana kuwa na MWIJAKU. MWIJAKU japokuwa tunasema wanamuongeaga ni mwongeaji tu huyo nini, anaweza kusaidia kitu chochote, lakini lazima naye atakuwa na kitu. Yaani hawezi akawa perfect na yeye kwa 100%, lakini ana kitu ambacho anaweza kumsaidia nani? TANASHA.
Okay. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.